Habari ya wakati. Leo siku ya Jumatano,
Ndiyo, ndiyo.
siku ya Jumatano ya tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2022, nimepata bahati ya kukutana na mwalimu mwenzangu wa somo la Kiswahili kwa wageni. Mimi naitwa Mwalimu Makere, natokea Tanzania, Dar es Salaam, na huyu anaitwa Mwalimu
Abdulkarim inatokea Kenya.
wow.
Ndiyo.
Lakini mimi pia naitwa Mwalimu Abdulkarim. Abdulkarim jina langu la kwanza.
Ah,
Kwa hivyo tumekutana Abdulkarim, Abdulkarim, basi nahisi tutajifunza Kiswahili pamoja na tutaenjoy, tutafurahia kusoma Kiswahili pamoja.
yeah. Kweli kweli. Ndiyo, ndiyo. Mimi naye nimefurahi sana kukutana na wewe.
Naam.
Kwa hivyo wewe ni Abdulkarim, mimi ni Abdulkarim, kwa hivyo wewe ni somo yangu.
Sisi ni somo.
Kweli kweli.
Somo ni neno la Kiswahili ambalo linamaanisha watu ambao wanakuwa wanachangia jina.
Ya, ndiyo, ndiyo.
Kwa Kiingereza tunahitaji mwalimu.
Naitwa namesake. Kitu kama namesake.
Namesake? Yeah.
Ya, kama namesake hivi.
Kwa hiyo kama unaitwa Juma na una rafiki anaitwa Juma, basi ninyi ni somo.
Yaani kweli kweli.
Kwa hiyo sisi ni somo, lakini pia tunafundisha somo la Kiswahili.
Somo la Kiswahili. Sisi ni somo na tunafundisha somo la Kiswahili.
Yeah. Sisi ni somo la Yeah.
Eh, kweli kweli.
Kimsingi nimefurahi sana kukutana na Mwalimu Murunga Abdulkarim. Kwa mara ya kwanza nilimtafuta wakati najaribu kuangalia madarasa ya Kiswahili. Nikakutana na video moja ambayo mwalimu alikuwa akizungumza.
Mhm.
Nakumbuka ilikuwa ni kuhusiana na
Salamu za Kiswahili.
salamu za Kiswahili. Sema changamoto moja ilikuwa ni kwamba ninyi Kiswahili cha Kenya ni tofauti kidogo na lafudhi yetu ya Tanzania.
Aha. Aha.
Mfano neno jambo, sisi tunatumia neno hujambo,
Jambo. Ah, hujambo.
tunaongeza hu kwa lafudhi yetu ya Tanzania bara, lakini pia na lafudhi ya Zanzibar, kwa sababu ukisoma historia vizuri ya somo la Kiswahili utakuja kugundua kwamba lafudhi ya lugha ya Kiswahili asili yake tumetumia sana lafudhi ya Unguja ambao ni Zanzibar, visiwa vya karafuu.
Hujambo. Mhm. Ah. Aha. Unguja, Zanzibar. Ah, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Visiwa vya karafuu.
Yeah.
Hivyo karafuu yote yatoka huko Zanzibar.
Karafuu asilimia kubwa inalimwa Zanzibar.
Zanzibar.
Yeah.
Ah, sawa sawa.
Ambapo lafudhi tulitumia ile ya kule, na nahisi ni kwa sababu pia asilimia zaidi ya 36 kama sijasahau ya msamiati wa Kiswahili umetokana na lugha ya Kiarabu.
Ndiyo. Kiarabu.
Na kule Unguja kwa maana Zanzibari wamejaa sana Waarabu siku za nyuma hapo.
Kweli kweli.
Kwa hiyo tukajikuta sana tunatumia lafudhi yao, na kimsingi lafudhi yao iko tofauti kidogo na lafudhi ya kule kwetu Kenya bila shaka.
Kenya. Ya, kweli kweli. Lafudhi ya Tanzania hapa ni tofauti na lafudhi ya Kenya na pia ningependa kuuliza hapa lafudhi ya yaani huku Tanzania ulivyosema ni sawa na lafudhi ya Zanzibar, sivyo?
Ni tofauti kidogo.
Ah, tofauti.
Ni tofauti na akija Mzanzibari hapa akazungumza na sisi utasikia kitu cha tofauti.
Mhm. Ndiyo.
Kwa bahati nzuri mimi Zanzibari nimekaa na Wazanzibari sana.
Kweli kweli. Aha. Aha.
Kwa hiyo nimeweza kuiga na kupata kile kilafudhi chao japo kidogo.
Kidogo. Ah, ndiyo.
Nizungumze Kizanzibari?
Hebu jaribu kuzungumza kidogo. Hebu jaribu.
Halo yahe, huyu ni rafiki yangu. Huyu rafiki yangu atokea Kenya.
Ah, aha, nakupata.
Umeona utofauti?
Ya, naona utofauti. Kweli.
Huyu ni rafiki yangu ametokea Kenya.
Mhm.
Huyu ni rafiki yangu.
Huyu rafiki yangu, kwa hivyo wanavuta kidogo, huyu rafiki yangu huyu.
Kuna kama shada zinawekwa mkazo, lakini pia kunakuwa na halka ambazo zinakuwa zinaongezwa kwamba unakuwa unavuta kitu kidogo pale.
Aha. Ndiyo, ndiyo. Kama Kiarabu Kiarabu hivi.
Yes.
Sasa lafudhi ya Zanzibari kwa maana ya Unguja utakuja kuona kwamba inaendana sana na lugha ya Kiarabu.
Aha. Mhm. Ndiyo, ndiyo.
Yeah.
Kweli, kweli.
Utakuja kugundua maneno mengi sana ambayo wakiyazungumza.
Aha.
Bamdogo ni kama anko kwa Kiswahili.
Uncle, ba mdogo.
Bamdogo yani ni mtu ambaye ni mdogo wa baba yako, lakini Wazanzibari hawaiti bamdogo.
Kweli, kweli. Mhm.
Wazanzibari huita ami.
Ami. Yaani nakubaliana nawe kwa sababu hapa Dar es Salaam ninaishi katika familia moja na ninaona mtoto mdogo anaita kaka ya mama yake anamwita ba mdogo.
Bamdogo
Ba mdogo. Sasa mimi nilikuwa najiuliza ba mdogo ni nani? Nikawauliza, nyinyi hamuiti ami? Nimuuliza huyu ni nani? Akaniambia ni ba mdogo. Yaani kivipi? Akaniambia huyu ni kaka ya mama yangu. Nikamuuliza ilikuwa kaka ya mama ama kaka ya baba?
kaka ya baba, yeah, bamkubwa.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, nikamuuliza mbona hamuiti ami? Akaniambia huku tunaita ba mdogo.
Ndio tofauti huko hapo. Kwa wa Tanzania bara, kwa maana ya bara mikoa ya mainland Tanzania na visiwani, utakuja kuona kuna utofauti kidogo.
Mhm. Ah, ndiyo, ndiyo.
Kwa wanaita ami, huku tunaita bamdogo.
Ba mdogo.
Yeah.
Kweli, kweli.
Mfano kuna neno mamdogo.
Mhm.
Mamdogo kwa maana ya mdogo wa mama yako mzazi.
Mdogo wa mama yako. Ah, ndiyo, ndiyo.
Sisi wa Tanzania bara kwa maana ya Tanganyika tutaita mamdogo, lakini Wazanzibari huita halo.
Aha. Ba mdogo. Halo. Ah, halo.
Huu ni halo yangu.
Ah, sawa, sawa, nimefahamu, nimefahamu.
Huu ni halo yangu aisee.
Yeah. Manake mimi nimekuja huku pia nikaona Watanzania wameweza, baadhi ya Watanzania wameweza kujua kwamba huyu yatoka Kenya.
Kwa sababu ya lafudhi.
Ah, nikashangaa, ona mimi najaribu kuiga lafudhi ya huku lakini wapi?
Na kwa muda ukikaa kama mwezi mmoja, miezi miwili, unaweza ukajua.
Mhm. Kweli.
Na naamini kwamba hata mimi nikija Kenya watagundua kwamba huyu si Mkenya kwa sababu ya lafudhi yangu.
Aha. Ah, yeah, ndiyo mimi najua, yeah. Mtanzania akija Kenya mara moja najua kwamba huyu yutoka Tanzania.
Na nahisi ni kwa sababu ya lafudhi. Na ukija kutazama nyuma, wakati kuna baadhi ya masomo tulifunzwa miaka ya nyuma kwamba miongoni mwa kazi ama umuhimu wa lafudhi ni kutambulisha eneo la mtu ambako anatokea.
Ndiyo. Aha. Kweli kweli, kutambulisha eneo.
Hapa akija Mzanzibari akizungumza, utajua huyu si Mtanzania bara.
Aha, ndiyo ndiyo.
Vile vile wewe umekuja hapa Tanzania, nagundua kwamba wewe si Mtanzania, ila wewe ni Mkenya kwa ajili ya hicho Kiswahili chako.
Aha. Aha. Sababu ya Kiswahili. Ah, ndiyo ndiyo.
Yeah.
Kweli nafahamu sana.
Kabisa. Yeah.
Yeah. Lakini ulivyosema huko Kenya tunatumia hujambo, jambo, lakini si kwamba tunatumia jambo, yani tusema watu wengi wanatumia jambo kama salamu ya mtaa hivi. Lakini ukienda Mombasa utapata salamu kama hujambo, na pia katika sehemu rasmi tunasema tu hujambo. Lakini wakati wa mtaa mtaa hivi jambo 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 jambo.
Oh.
Kwa sawa. Alafu pia tukiona wale wazungu ama wageni utaona kila mtu anaanza kusema jambo jambo jambo, umeona?
Ndugu yangu, naomba tukubaliane kitu kimoja kwamba neno jambo ni salamu ambayo tunaitumia sana katika lugha za kigeni, kwa maana ya kwamba hii jambo kwa hapa Tanzania ni neno ama salamu ya kitalii.
Ndiyo ndiyo.
Badala ya kusema haujambo, tunasema jambo, na utaitikia jambo. Lakini hii ni salamu ya kitalii, lakini lugha rasmi, salamu rasmi ni utasema hujambo,
Jambo. Ah, ndiyo ndiyo. Kweli kweli.
ambapo utaitika si jambo, kwa maana hauna jambo, kwamba kila kitu kiko bulbul.
Jibu si jambo. Ndiyo ndiyo. Sawa sawa.
Yeah. Asante sana, tusikuchoshe ndugu mtazamaji.
Ya, lakini kabla hatujakuchosha ama kabla hatujakuchosha, mimi ningependa kusema hisia zangu nilipofika Dar es Salaam hapa Tanzania, na hadi leo nadhani ni siku ya, maanake nilikuja Jumapili na leo ni Jumatano.
Ndio. Na Jumatano Alhamisi leo ndugu yangu.
Kwa hivyo Jumapili Mungu wangu. Leo ni Jumatano.
La Jumatano, naam.
Jumatano. Kwa hivyo Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Sasa leo ni siku ya tatu huku Dar es Salaam na nimeweza kujua maneno ambayo watu wanatumia sana.
Naam.
Kwa mfano maneno kama ya mtaa Msela, lakini nimepanda ile bodaboda akapigiwa simu akasema nimefikisha, nimeleta msela.
Boda boda.
Sasa nikashangaa msela ni nani tena? Na kijana.
Msela ni kijana. Kijana. Ni kijana ambaye tunasema ni like mtanashati, kwa hiyo ni msela.
Ah, aha, mtanashati.
Lakini hii ni lugha ambayo ni ya mtaa na kimsingi sio lugha rasmi, na mara nyingi inatumiwa na vijana tu yeah.
Ah, sawa sawa. Ndio, ndio.
Lakini kuna tofauti nyingi. Naomba nikuulize swali ndugu mwalimu.
Aha, ndio.
Wakati unatoka zako Bagamoyo kuja hapa Mbezi, umepanda nini wewe?
Aha, Mbezi, ndio. Nimepanda matatu.
Sasa ndugu mtazamaji, Tanzania hatuna matatu.
Matatu. Aha. Hamna matatu.
Tanzania tunatumia neno daladala.
Daladala. Basi huko Kenya si nasema matatu matatu.
Yeah. Basi nikwambie kwamba kama ungeenda barabarani ukasema unasubiri matatu, usingepata jibu lolote kutoka kwa mtu yeyote pale.
Aha. Ah, matatu. Kwa hivyo nasubiri tu daladala.
Sisi tunajua neno daladala, daladala. Tanzania tunatumia daladala. Lakini nilipata kuuliza kwamba unapanda matatu au unakuja na gari private? Kwa sababu nimekuwa na kizungumza na baadhi ya Wakenya na wanajua kwamba neno daladala kwa kule Kenya wanatumia neno matatu.
Aha. Aha. Matatu kweli. Sisi neno matatu limetokana na mapeni matatu, yaani zamani sana pesa ilikuwa ukitaka kupanda matatu hiyo hayo magari minibasi, ulikuwa ukilipa mapeni matatu.
Gari
Sasa wale nani kondakta wale walivyokuwa wakiita watu waje wapande, walikuwa wanaonyesha bei au wakisema tu matatu matatu, yani kuashiria kwamba ni mapeni matatu.
conductor matatu. Oh.
Sasa kutoka hivyo kila mtu anasema naenda kupanda matatu matatu matatu.
Basi ndugu mtazamaji, tusikuchoshe, lakini ni kuache na faida moja, na kama unajua basi nitakuwa nakukumbusha kwamba kuna variations kwa maana ya tofauti za kilafudhi.
Ndiyo, ndiyo,
Lugha ni moja ya Kiswahili, lakini utakuta kuna lafudhi ya Kikenya, kuna lafudhi ya hapa Tanzania bara na kuna lafudhi ya Zanzibari, ambapo ukirejea nyuma zaidi palikuwa na lafudhi zaidi ya 6-7 huko, lakini baadaye Kiswahili wakati kinatengenezwa na kurasmishwa, basi tukajikuta tunatumia na wataalamu wakubaliana kwamba tunaenda kutumia lafudhi moja ambayo ilikuwa ni lafudhi ya Kiunguja,
ndiyo, ya kweli kweli, ndiyo,
na hiyo ndo ambayo inafahamika, na hii ni sawa sawa na Kiingereza. Kiingereza kipo Kiingereza cha Marekani, kipo Kiingereza cha Uingereza yenyewe pale, ambapo utakuta kuna tofauti.
Kiingereza ndiyo,
Unaweza kusema better, mwingine akasema better.
ya kweli kweli,
Unaweza kusema water, mwingine akasema water. Hizo ndo tofauti.
ya kweli kweli,
Kwa hivyo tofauti katika lugha zinakuwa hazituletei shida sana. Cha msingi ni kuwa na utambuzi na hizo tofauti ndogo ndogo ambazo zipo katika lugha.
ya kweli kweli,
Na umesikia tumetaja sana neno lafudhi. Lafudhi ama lahaja ni utofauti mdogo mdogo ulio baina ya lugha moja.
ya baina lugha moja.
Ya, kwa hivyo si una jambo
Ya, yani ukiwa pengine wewe unatoka Kenya au ukiwa unatoka Kenya ukienda pengine Tanzania, mtu atajua wewe hutoki Tanzania.
yeah.
Ya. Ikiwa pengine hakuna eneo lingine ambalo linazungumza Kiswahili, ni Tanzania peke yake, na wewe umetoka sehemu fulani na umekuja pengine Dar es Salaam, na mtu anajua kwamba wewe si mkazi wa Dar es Salaam. Na pia Kenya tunajua ukiwa unatoka Mombasa ukija Nairobi, tutajua wewe si wa Nairobi, wewe ni wa Mombasa.
Yeah.
Na ikiwa unatoka Nairobi alafu unakuja Mombasa na unaanza kuzungumza Kiswahili na watu, basi watu watajua tu kwamba huyu hatoki Mombasa, huyu atoka Nairobi.
Anatoka Nairobi.
Vile vile yani ukienda maeneo mengine, yani kuna ile lafudhi ambayo inakutambulisha wewe unatoka wapi, yani matamshi ya Kiswahili yatakuwa tofauti, lakini Kiswahili utaeleweka, lakini namna utakavyotamka ni tofauti.
Itakuwa ni tofauti.
Alafu pia Baadhi ya maneno ni ya Kiswahili yanakubalika katika Kiswahili, lakini neno fulani limezoewa kutumiwa katika sehemu fulani.
Sahihi.
Kwa mfano, ndio.
Ndugu mwalimu, naomba nikupe baadhi ya maneno ambayo yako tofauti sana kati ya Wazanzibari na Watanzania bara.
Sawa sawa.
Kuna kitu tunakiita rula.
Rula, aha.
Rula kwa Tanzania bara ni kifaa ambacho tunatumia kuchorea mstari ambao umenyoka.
Ndiyo.
Lakini kwa Zanzibari hawasemi rula.
Wanasema nini?
Wazanzibari huita mstari.
Mstari. Ah, mstari.
Lakini pia kuna neno bomba.
Aha. Bomba.
Ya, bomba.
Bomba ni gani? Ni nini?
Bomba ni kwa Tanzania bara tunajua ni kifaa ambacho maji yanakuwa yanatokea.
Ah, bomba. Ndiyo.
Bomba. Lakini kwa Zanzibari wanakuwa na maana nyingine tofauti.
Aha. Ni gani?
Na maana hiyo kidogo huwa ni mbaya kwa ya bomba kwa maana yao kule.
Bomba.
Lakini kitu kingine kuna msingi kwa maana foundation.
Msingi. Ndiyo.
Kwa Tanzania bara msingi tunajua ni foundation.
Aha. Foundation. Kweli.
Lakini ukienda Zanzibari msingi wanakuwa na maanisha mfereji, njia ya maji.
Ndiyo. Mfereji. Ah, ndiyo kweli.
Na wao bomba ambapo tunaita sisi ya kutolea maji, kule wao huita mfereji.
Mhm. Mfereji. Hata pia Kenya sisi tunaita mfereji.
Kwamba
Ah, mfereji.
basi hiyo ni tofauti kidogo.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa hapa Tanzania bara mfereji tunajua ni ile njia ya kupita maji machafu sana sana,
Ah, wow. Sawa sawa.
ambayo ni tofauti kidogo na Kenya na hisi pamoja na Zanzibari.
Ndiyo.
Kwa hiyo utakuja kuona kuna tofauti ndogo ndogo, lakini mwisho wa siku lugha ni ile ile.
Lugha ni ile ile.
Ukija kuiangalia kwa undani utakuja kuona kwamba utofauti ni mdogo sana na maana unaweza ukaipata pale pale.
Mhm. Ah, kweli kweli.
Yeah.
Ndiyo, yani inategemea neno gani wewe umejifunza na watu wanalitumia katika eneo lako.
Mhm.
Kwa mfano ukiwa hapa Dar es Salaam utasema bomba, sivyo?
Yeah. Bomba ya
Bomba, lakini ukiwa Zanzibar au uko Kenya, sisi tunasema tu mfereji. Mfereji wa maji. Funga mfereji, fungua mfereji, funga bomba.
mfereji wa maji. Hasa hapo tunasema funga bomba. Ukisema funga mfereji nitakushangaa.
Sawa sawa, ni
Hapo nitaanza kuangalia mfereji kwa sisi hapa tunaita mtaro.
mtaro.
Yeah.
Ah, kweli kweli.
Mtaro wa maji.
Mtaro wa maji.
Kwa hivyo hizi tofauti ndogo ndogo za kimsamiati, kimatamshi, yote haya yanaingia kwenye neno moja ambalo tunaita lahaja, ambazo ni tofauti ndogo ndogo za kilafudhi.
Yeah. Lahaja. Kweli kweli.
Yeah.
Na tuseme nini? Ugali, kuna ugali. Je, huku mnakula ugali?
Ugali ndo chakula common kwa Tanzania, japo sasa hivi wengi tunajikuta tunakula sana chips hizi pamoja na wali.
Aha. Mhm. Wali. Ah,
Ugali tunausahau kidogo, lakini wali unaliwa sana mikoa ya pwani,
mikoa ya pwani.
mikoa ambayo inazunguka bahari, bahari ya Hindi, Indian Ocean, ambapo ni mikoa kama ya Tanga, Dar es Salaam, pwani yenyewe, kusini kwa maana ya Mtwara na Lindi kidogo.
Ah, kweli kweli. Ndiyo. Mhm. Kusini. Ndiyo.
Lakini ukienda mikoa ya kati, West huku Kigoma, Tabora, Shinyanga huku Mwanza, wale wanakula sana ugali kama chakula kikuu.
Aha. Ugali. Mhm.
Lakini kwa Dar es Salaam chakula kikubwa ni wali.
Wali.
Yeah.
Ndiyo, jana nilipokuja nilipewa, wenyeji wangu walinipatia wali, si jana.
Mm.
Siku ya kwanza nilipofika nilipewa pilau, alafu siku ya pili nilikula wali, na jana nilikula ugali kwa dagaa.
Wow. Mhm. Wow. Ugali dagaa.
Dagaa, lakini wale dagaa walikuwa tofauti, ni dagaa wakubwa.
Dagaa wakubwa.
Yeah.
Kuna dagaa wa aina tofauti tofauti hapa Tanzania na kuna dagaa mchele.
Mhm. Dagaa mchele.
Dagaa mchele ni dagaa wa bahari ya Hindi ambao hawa wanakuwa ni wadogo wadogo.
Aha. Ndio. Aha. Wadogo wadogo.
Wakikaangwa wanakuwa watamu kweli kweli wale. Ukapatia na pilipili kidogo.
Ndiyo. Kweli mimi napenda hao dagaa mchele sasa.
Hasa kuna dagaa wale wakubwa ambao tunaita dagaa nyama.
Dagaa nyama. Manake mwenyeji wangu aliniuliza, wewe unapenda wale dagaa gani? Unapenda dagaa gani? Unapenda dagaa nyama au unapenda dagaa sijui mchele? Nikasema dagaa Kuna dagaa tena aina mbili. Mimi nikasema wewe leta dagaa yoyote.
Basi akuletea dagaa mchele.
Baadaye akaleta dagaa nikakula, nikaona dagaa na nyama kweli aliniletea dagaa kubwa kubwa.
Ah, dagaa nyama hao.
Dagaa nyama.
Yeah. Lakini pia kuna dagaa ambao wanatokea mkoa wa Kigoma.
Mhm.
Hawa dagaa ni wa maji baridi, ziwa Tanganyika.
Maji baridi. Ah.
Ni dagaa ambao wamekuwa wakipendwa takriban Tanzania nzima na wanauzwa ghali kweli kweli, compare na dagaa wengine hawa wa kawaida.
Mm.
Yeah, kwa hiyo dagaa, lakini pia kuna dagaa ambao wanapatikana ziwa Victoria.
Ya Ziwa Victoria kweli kweli.
Mara nyingi hawa wanazalishwa Mwanza na hisi ziwa Victoria tuna share eh?
Sisi Mwanza ya kweli kweli.
Yeah, lipo Tanzania, Kenya pamoja na Uganda.
Kenya, Uganda. Ah, ndiyo ndiyo.
Kwa hiyo pia hawa dagaa mtakuwa mnawafahamu bila shaka.
Ya, huko dagaa ambao wanatoka Ziwa Victoria, kutokana na lugha ya wenyeji wa pale wanazungumza Kijaluo na wale wanaita hao dagaa wanaita omena.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo watu wengi sana Kenya
Mhm.
ukiwaambia, ukiwa unazungumza kuhusu dagaa hawa, ukisema dagaa wanaweza kosa kukuelewa. Kwa hivyo ukisema omena watajua, ah, sawa sawa, omena.
Oh, yeah. Basi ni vizuri kwa sababu ndio mambo haya, lazima utofauti uwepo ili maisha yaweze kuendelea.
Kweli kweli. Ya, kweli.
Lakini kimsingi nimefurahi sana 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 kukutana na wewe mwalimu wa Kiswahili Bwana Abdulkarim.
Ndiyo, ndiyo. Sana. Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe sana Bwana Abdulkarim, lakini swali langu la mwisho ni kuwa Zanzibar, hebu nipatie kidogo pengine historia au maelezo kidogo kuhusu Zanzibar na Tanzania.
Naam.
Yaani mtu kutoka Tanzania na Zanzibar ni sawa ama?
Okay. Mm.
Maanake wakati wa kupiga kura mimi nilikuwa nafuatilia sana, napata kwamba Tanzania wanapiga kura na nilikuwa najua Tanzania ni muungano Tanganyika na Zanzibar.
Mm. Mm. Na Zanzibari.
Tena nikasikia baadaye kwamba Zanzibar wanapiga kura kuchagua rais wao, sijui.
Yeah.
Nikashangaa yani, kwani
Kimsingi kuna historia hapa kwa sababu kwanza ukizungumzia Zanzibari yenyewe iko na visiwa viwili, iko na Unguja pamoja na Pemba.
ndiyo, ndiyo. Mhm.
Hii visiwa viwili kwa pamoja vinaiunda Zanzibari, ambayo Zanzibari kabla ya mwaka 64 bila shaka, kabla ya muungano mwaka 1964 ilikuwa inajulikana kama Zanzibar na Tanganyika.
Ndiyo, ndiyo. Mhm. Ndiyo, ndiyo. Ah, kweli.
Baadaye kwa Zanzibar ilikuwa ni nchi ambayo inajitegemea, na kwa baadaye baada ya mwaka 64 basi ikaja kuwa Tanzania.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Tanzania,
Tanganyika, Zanzibar ikaunda Tanzania ambacho ni kitu kimoja.
Tanzania. Ah.
Kwa hivyo sasa katika utawala kunakuwa na maraisi wawili, kunakuwa na rais wa Tanzania halafu kuna rais wa Zanzibari peke yake.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm. Zanzibar.
Yeah. Kwa hivyo usishtuke, ni kama serikali ambayo ipo lakini ina utegemezi kidogo au inashabihiana na serikali kuu ambayo ni ya Jamhuri ya Muungano.
Sawa, sawa. Kweli.
Kwa Tanzania kuna serikali mbili. Kuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo hii inaongoza Tanzania bara na visiwani kwa maana ya Tanzania yote, Tanganyika na Zanzibari.
Sio. Ndiyo, ndiyo.
Alafu kuna Zanzibar peke yake ambayo hii ina bunge lake, lakini wao haiti bunge, inaitwa Baraza la Wawakilishi, Baraza la Wawakilishi, na wana wizara zao, waziri wa fedha, waziri wa kila kitu kule wapo na rais wao.
Mhm. Baraza la Wawakilishi. Ah, sawa, sawa. Ndiyo.
Lakini huyo rais wa Zanzibari akija Tanzania katika serikali anakuwa ni kama mwenyekiti wa baraza la wawakilishi Zanzibar, ya
Mm. Ndiyo. Aha, sawa, sawa. Mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
la wawakilishi. Kwao naye anakuwa ni mwakilishi wa baraza la wawakilishi, yaani ni mwenyekiti wa baraza la wawakilishi Zanzibar kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndiyo. Mhm. Ah, kweli kweli. Sawa sawa.
Yeah. Na sasa hivi bila shaka ni Dr. Hussein Mwinyi, Dr. Mwinyi ndio ambaye anaitawala Zanzibar na hapa anaitawala Dr.
Dr. Mwinyi Hussein.
Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan.
Na kuleta usawa imekuwa kuna tamaduni ya kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Itaongozwa na mtu mmoja bara, mmoja Zanzibar, mmoja bara, mmoja Zanzibar.
Mhm. Moja Zanzibar.
Ukifuatilia historia ni kama ipo, kwa sababu tulianza na Mwalimu Nyerere kama rais wa kwanza,
Ndiyo. Yeah, yeye alikuwa anatoka wapi?
yeye ni mtu wa bara.
Bara.
Rais wa pili akawa Ali Hassan Mwinyi kutoka Zanzibar.
Ndiyo. Ali Hassan Mwinyi Zanzibar. Aha.
Baadaye akaja hayati Mzee Mkapa kutoka bara.
Mhm. Bara.
Yeah. Baada ya pale akaja Mheshimiwa Kikwete, rais wa nne. Yule pia alikuwa ni wa bara lakini.
Ndiyo. Aha.
Na baadaye pia akaja huyu hayati Dr. Magufuli, baadaye imekuja Mama Samia ambaye pia ni mtu wa visiwani.
Ndiyo. Visiwani.
Yeah.
Wow, kweli kweli. Nzuri.
Kwa hivyo hii ni historia fupi ya Tanzania,
Na wewe ukitaka kwenda Tanzania, ukitaka kwenda Zanzibar, samahani, ukitaka kwenda Zanzibar lazima uonyeshe stakabadhi zako kwamba wewe watoka huku Tanganyika, ama wewe unaweza kuruhusiwa kupita tu, yaani kwa sababu hamna haja ya passport.
Zanzibar. Mm. Yeah. Hamna haja ya passport kwa sababu ni nchi moja, lakini kuhakikisha usalama basi wanakuwa wanakagua tu hivi vitambulisho, IDs hizi.
Aha, sawa sawa.
Kwa hiyo ukionyesha kitambulisho chochote kile ambacho kinakutambua kwa hapa bara kinatosha kabisa.
Inatosha.
Ukiwa na kitambulisho cha NIDA kinatosha, ukiwa na kitambulisho cha kazi, leseni ya biashara, chochote kile, ili mradi tu tiketi yako ya kusafiria iwe na jina pamoja na jina sawa na yale majina ambayo yapo kwenye ile kitambulisho chako.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yeah.
Na wewe unasemaje kuhusu Muungano wa Afrika Mashariki? Umesikia kuhusu hili Muungano wa Afrika Mashariki?
Yeah, Muungano wa Afrika Mashariki naujua na nimepata kusikia. Zamani ilikuwa ina nchi tatu peke yake, kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda bila shaka.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini kumekuwa na kuongezeka kwa nchi, mfano sasa hivi tuko na Burundi.
Burundi, yeah.
Burundi iliongezeka ikawa nchi ya nne. Sasa hivi tuko na Congo ya East African Community ipo.
Congo, ndiyo, ndiyo.
Kuna nchi nyingine pia Rwanda nayo pia imeongezeka.
Rwanda, Rwanda pia.
Kwa hivyo nahisi ni kitu kizuri mwalimu, na
Yeah, kweli. Pia Somalia inataka kuomba kujiunga.
kujiunga.
Yeah.
Nahisi unahisi ni kwa nini nchi nyingi zinaomba kujiunga katika huu muungano wa Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki kwa maana ya East African Community?
Kulingana na mimi ninaona kwamba.
Basi tumekuchukua muda mrefu sana, tukuombe radhi kwa pale ambapo tumekosea, kwamba sisi ni binadamu na wanasema wazungu kwamba no one is perfect under the sun.
Kweli kweli, ndio.
Lakini pia hata katika imani za baadhi ya watu wanaamini kwamba mkamilifu ni Mungu peke yake.
Ya, mkamilifu ni Mungu bila shaka.
Kwa hivyo tunakosea kila wakati, kwa hiyo
Binadamu wanakosea kila wakati, tunakosea. Kwa hivyo ikiwa tumekukera, tunaomba msamaha, msamehe tafadhali.
tusamehe sana, tusamehe sana, na endelea kutufuatilia katika channel zetu
Channel zetu YouTube Kiswahili with Abdulkarim, Instagram
Kiswahili with Abdulkarim, Instagram Kiswahili with Abdulkarim.
vile vile Kiswahili with Abdulkarim, Facebook vile vile Kiswahili with Abdulkarim.
Yeah. Kwa hivyo karibu tujifunze Kiswahili.
Yeah, na usisahau mimi ni Abdulkarim kutoka Kenya.
Mimi ni Abdulkarim kutoka Tanzania.
Sawa sawa, kwa heri.
Asante sana, kwa heri.